Canon wa kanisa la Africa Brotherhood Church anayesimamia Pastorate ya AVT, Reverend Canon David Chengo ameongoza viongozi wengine wa kanisa pamoja na wanaume wa imani katika kongamano la wanaume lililoandaliwa katika shule ya msingi ya Chasila, eneo la Mua. Akizungumza baada ya kongamano hilo, Reverend Canon David Chengo alielezea mafunzo ya mwaka huu ni kuangamiza vizuizi vinavyowazuia wanaume kumtumikia Mungu.
Adhimu ya mwaka huu wa leo ilikuwa inahimiza wanaume waweze kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na katika yale mahubiri tumefunzwa siku ya leo yamehimiza wanaume na wakajiapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba watamrudia kumtumikia Mungu na kumwabudu.
Mafundisho ya mwaka huu ya kuangamiza vizuizi vinavyotuzuia kumtumikia Mungu imeweza kufikia wanaume kwa njia nzuri.
Kulingana na Reverend Canon Mwangi ambaye alikuwa mjumbe katika kongamano hilo, wengi wa wanaume hujitenga wanapokumbwa na changamoto mbalimbali, akisema kongamano la leo liliwapa wanaume fursa nzuri ya kujieleza na kusikilizwa.
Wanaopatwa na matatizo mengi ya kujitenga na hata kuondokea jamii zao na kuondokea majukumu yao mengi ni kule kukosa kujumuika na wanaume wenzao. Lakini hii mkutano wa wanaume umetoa hiyo platform, wanaume wanazungumza wao kwa wao vile ambavyo wale wa upande ule wanaendelea, wa upande huu mwingine vile wanaendelea.
Canon Chengo akisema baadhi ya wanaume hujitenga au kujitia kitanzi wanapokabiliwa na changamoto hizi, akiwahimiza kutafuta njia mbadala za kukabiliana na matatizo haya kama kumtumainia Mungu.
Kulingana na tatizo iliyo na wanaume, wengine wanajinyonga, wengine wanakunywa sumu. Kuna suluhisho. Yesu ni suluhisho. Na katika makanisa yetu huwa tunawahimiza na tunawafundisha jinsi ya kureplace shida zao na Yesu.
Viongozi hao wametoa wito kwa serikali kumwinua mtoto wa kiume jinsi ilivyotia juhudi za kumwinua msichana, wakiomba serikali kutafuta mbinu za kumwezesha mtoto wa kiume kama kuzifadhili biashara zao na kuinua elimu ya wavulana ili kuepusha kujihusisha na mihadarati.
Tunahimiza pia kanisa liendelee kutia bidii sana. Wakiongea kuhusu wasichana pia waongee kuhusu mtoto wa kiume, na serikali pia wanapoleta ufadhili wa aina mbalimbali kama vile ambavyo wanaleta sodo za wasichana, watafute pia mambo ambayo wanaweza ku fund ya kuleta wanaume pamoja kama miradi ndogo ndogo, biashara na hata kuinua viwango vya elimu vya wanaume.
Isaac Musyoka, Undugu TV.